Na kusalimu katika jina la Yesu. Siku ya leo tunakwenda kujifunza somo linalosema mbegu au hazina zilizopo ndani yako. Kila mmoja ana hazina ambazo Mungu ameweka ndani yake, na neno la Mungu wa Kolosai sura ya 2 mstari wa 2 na 3 inasema kwamba kupitia Kristo Yesu hazina za hekima na maarifa zimedhihirishwa kwenye maisha yetu. Na kwa sababu hiyo tutakwenda kuona mojawapo ya hazina kati ya hazina nyingi ambazo ziko ndani yetu, na hazina hii inaitwa ukuu. Ninapozungumzia ukuu, nazungumzia kilele cha uthamani wa maisha ya mtu. Kila mtu ana kilele cha uthamani wake. Inawezekana watu wakawa wanakuona kwamba ni mwimbaji au ni mtu fulani, ni mfanyabiashara, lakini kuna kilele cha uthamani, kuna kiwango kizuri zaidi ambacho unaweza kufanya zaidi ya sasa. Na unapoweza kufanya hivyo, basi tayari unakuwa umefikia ukuu. Na kuna vitu ambavyo nitataka tujifunze, tuone kwa nini ukuu, kwa nini nizungumzie ukuu. Ninapozungumzia ukuu namaanisha kwamba kila mtu Mungu amekusudia awe mtu mkuu. Mungu hajakusudia mtu yeyote awe wa chini, awe wa wastani. Na nikisema wastani namaanisha katikati. Sio mapenzi ya Mungu awe mtu wa katikati. Mungu anapenda kila mtu awe mtu wa juu, manake aishi yale maisha ambayo Mungu alimkusudia kuishi kabla ya misingi ya dunia kuwepo. Na je, tutafanyaje sasa kuishi hayo maisha au kufikia hivyo viwango, kufikia hicho kilele cha uthamani ninachokizungumzia? Haya ndiyo mambo ambayo nitakwenda kuyazungumza siku ya leo, kitu kimoja kimoja, na ninaamini Mungu atayahudumia maisha yako kupitia hiki kitu. Kitu cha kwanza, ili kuwa mtu mkuu ni lazima uwe na mahusiano mazuri binafsi na Mungu. Mahusiano yako binafsi, kwa nini nasema mahusiano binafsi? Mahusiano ya mtu na Mungu sio ya kanisa, sio ya mbele ya watu au kwenye kikundi, no, ni ya mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo unapokuwa na mahusiano wewe binafsi kama mtu mmoja na Mungu, basi bila shaka unaweza kufikia kilele cha ubora wa maisha yako au unaweza kuwa mtu mkuu. Nitakupa mfano wa watu ambao walikuwa wanaishi maisha haya namna hii, maisha ya utakatifu na haki mbele za Mungu, ambao walikuwa ni watu wakuu. Neno la Mungu linamweleza mtu anaitwa Ayubu. Ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya 1 mstari wa 8 utakutana na habari za Ayubu. Ayubu alikuwa ni mtu mkamilifu, alimcha Mungu na kuepukana na uovu, na alikuwa ni mtu tajiri katika ukanda wa mashariki, hakuna mtu aliyekuwa kama yeye. Hata ilipotokea Ayubu alipitia katika changamoto, na nadhani sio habari mpya sana kwa watu wengi, lakini zile changamoto ambazo Ayubu alipitia hazikumtoa upande wa Mungu. Ayubu aliweza kustahimili na kuvumilia, na hatimaye Mungu alikuja kumrudishia maradufu. Kwa hiyo maisha ya utakatifu au mahusiano binafsi ya mtu na Mungu yatakusaidia kuwa mtu mkuu, kufikia kwenye kiwango cha maisha ambacho Mungu amekukusudia kukiishi. Inawezekana kuishi maisha matakatifu, inawezekana kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Kwa hiyo ili uwe mtu mkuu, kuonesha zile hazina zilizopo ndani yako, na hasa hii hazina ya ukuu, ni lazima uhakikishe kwamba una mahusiano wewe na Mungu, kwa sababu Mungu ndiye ambaye anatusaidia sisi kuweza kutoa nje vile vitu vizuri vilivyo ndani yetu. Neno la Mungu linasema Yohana sura ya 15 kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 7 kwamba kaeni ndani yangu nami ndani yenu, akae ndani yangu huyo uzaa sana. Na uwezo ukasema kwamba unakaa ndani ya Mungu au Mungu anakaa ndani yako kama hakuna maisha matakatifu, kama huna mahusiano binafsi na yeye. Kwa hiyo lazima uwe na mahusiano mazuri na Mungu. Hii itakusaidia kuweza kufikia kile kiwango cha maisha ambacho Mungu amekusudia, kuwa mtu mkuu. Hiyo ilikuwa ni pointi ya kwanza. Pointi ya pili, ili kuwa mtu mkuu ni lazima uwe na maono. Neno la Mungu linasema kitabu cha Mithali sura ya 29 mstari wa 18 ya kwamba pasipo maono watu wacha kujizuia. Na Biblia ya Kiingereza inasema kwamba without vision people perish. Kwa hiyo mtu yote ambaye asiye na maono ni ngumu kufikia ukuu. Na mtu asiye na maono ni sawa na mtu ambaye amepanda gari anaenda mahali kokote na ajui anakoelekea. Kwa hiyo akikutana na gari linaenda mkoa fulani, hata kama siko anaenda, kwa sababu hajui uelekeo, hajui wapi anaenda. Lakini mtu mwenye maono, maono yanakunidhamisha, maono yanakuwajibisha, maono yanakupa uelekeo, maono yanakupa utaratibu wa maisha. Unajua kwamba ni kitu gani ni sahihi kwangu, ni kitu gani sio sahihi kwangu. Unajua aina ya watu wa kuambatana nao, unajua vitu gani vya kufanya, na unajua kwamba hiki sio sahihi kwangu kufanya. Ni sawa wengine watu wanafanya biashara. Je, na mimi natakiwa kufanya biashara?
Kwa maono ndio yatakupangia kwamba uwe mtu wa namna gani, uwe na aina gani ya watu. Na tukitaka kujua mtu mwenye maono lazima tunamwangalia mtu, ni jambo ambalo halihitaji muda mrefu. Unaweza kukaa na mtu hata namna anazungumza, ndani ya muda mfupi tu utajua kwamba mtu ana maono au hana. Aina ya watu wanaoambatana nao itakuonyesha kwamba huyo mtu ni mtu mwenye maono au hana. Ratiba ya mtu wa maisha, kuanzia asubuhi unafanya nini, unapoamka unatumiaje masaa yako 24, inakuonyesha kwamba wewe una maono au hauna maono. Je, unapokutana na changamoto unafanya nini? Changamoto unazikabilije? Unawezaje kuvuka kwenye hali ngumu za maisha unazokutana nazo? Haya yote yataonyesha kwamba huyu mtu ana maono au hana. Na nikuambie ukweli kabisa kwamba kuwa na maono sio mbadala wa kukutana na changamoto. Lazima utakutana tu na changamoto, lakini namna unatatua zile changamoto, namna utaweza kustahimili na kuendelea mbele wakati wa magumu, hiyo inadhihirisha kwamba una maono, una uhakika na ulipo, unapokwenda unapaona pia. Nataka nikupe mfano wa watu ambao walikuwa na maono na hawakuweza kuyumbishwa na chochote. Nitaanza na Yesu. Kitabu cha Waibrania sura ya 12 mstari wa 2, neno la Mungu linasema kwamba Yesu, tuwe kama Yesu ambaye alipokwisha kuiona furaha iliyokuwa mbele yake, alidharau, aliweza kustahimili msalaba na alidharau aibu. Kwa sababu gani? Alikuwa na maono, alikuwa anajua kwamba mbele yake kuna nini. Alikutana na changamoto nyingi, kuna watu hawakumuelewa. Na of course ukiwa na maono usitegemee kueleweka na kila mtu. Yaani usifikiri kwamba kila mtu atakuwa upande wako. Kuna watu watakukatisha tamaa, kuna watu watakuonesha mambo magumu kuhusiana na hicho kitu unachokiona. Unaweza kusema kwamba nahitaji kuwa na kampuni. Mtu anakuambia kampuni, ili uwe na kampuni lazima uwe na miaka labda 50. Lazima uwe una kiwango fulani cha fedha, lazima uwe unafahamiana na watu wa aina fulani, kitu ambacho sio kweli. Kwa nini wao waliweza na kwa nini wewe usiweze? Kwa hiyo ukiwa na maono, changamoto hata zikija, unajua namna ya kuzikabili. Ukiangalia mbele kule unakoenda, unapata nguvu ya kuendelea mbele na kudharau. Yesu alidharau aibu. Maana yake ni kwamba kuna wakati utakutana na aibu. Imagine mwambie watu kwamba unataka kuwa na kampuni, huna hata kazi. Kuna watu watakucheka, kuna watu watakudharau kwa sababu wao hawaoni kama wewe unavyoona. Na uzuri ni kwamba usichokiona Mungu hatakupa. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 13 mstari wa 13 na 14 utaona habari za Ibrahim. Mungu alimwambia inua macho yako tazama. Tazama kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Kila sehemu utakapoona nitakupa. Kwa hiyo Mungu hana tabia ya kumpa mtu kitu ambacho hajaona. Ndio maana ni muhimu uwe na maono. Kwa hiyo kile kitu ambacho unakiona unatakiwa kuendelea kuweka macho yako hapo ili kufikia ukuu, kuwa mtu mkuu, kuwa mtu wa tofauti kwenye dunia ya sasa. Lazima uwe na kitu ambacho unakiona, uwe na picha fulani ambayo unaiona mbele yako, ambayo hata ukutana na changamoto, macho yako, akili yako, ufahamu wako na nguvu zako utaendelea kuzielekezea kule ambako unakuona. Kwa hiyo Yesu aliweza kudharau aibu, akastahimili msalaba ili kusudi afikie yale maono aliyokuwa anaona. Kuna kitu alikuwa anakiona mbele yake, akasema siwezi kuishia njiani, nitajitahidi mpaka nifike kule ninapopaona. Mtu mwingine ambaye tunaweza tukamchukua kama reference ni Yusufu. Yusufu aliota ndoto. Alipoota ndoto, Mwanzo sura 37, ndugu zake wakamcheka na mpaka wakamuita bwana wa ndoto, wakawa wanamcheka, wanasema hivi huyu anaongea vitu gani? Kwa sababu hakuwa kwamba ni mkubwa kwao, labda kusema kwamba ni kwa sababu ni kaka yao, ndio maana walikuwa wanaona ni kama kitu cha ajabu kwamba inawezekanaje akafika huko, mbona kama ni mdogo, kwa nini sisi wakubwa tusione hivyo? Kwa hiyo alivyoambiwa alikuwa anamcheka, kwa wanaona kwa anakuona. Na hata ilipotokea kwamba wamemuuza akaenda kule, hakukubali kuuza maono yake, hakubali kuuza kesho yake nzuri. Alikutana na changamoto, tunajua Mwanzo sura 39 utakutana na habari za mke wa bosi wake Potifa, wakati anamwambia kwamba anamhitaji, akasema lala nami, maana yake azini naye. Akasema siwezi nikafanya ubaya mkubwa namna hii nimkose Mungu wangu, kwa sababu alikuwa na maono. Alijua kwamba ninaweza nikakubali kuwa na mahusiano na mama huyu, lakini nikakosa kesho yangu nzuri. Kitu cha siku moja cha masaa machache kisinikoseshe kesho yangu nzuri ninayoiona, ile picha iliyo mbele yangu. Kwa hiyo Yusufu alikuwa focused.
Aliendelea pale pale, na hata ilipotokea ameonewa, amefungwa gerezani, nikuhakikishie kwamba Yesu alikuwa gerezani na Yusufu, ndio maana alitoka mwisho wa siku, na ni kwa sababu alikuwa na maono, hakukubali kuuza. Mungu alimpromote na kila kitu alichokiona mwanzo kilitokea, kilikuwa kweli, kilikuja kutokea. Kwa hiyo ukiwa mtu wa maono lazima utafika mbali. Kwa hiyo lazima kila mtu na maono yahusiana na jinsia. Mahusiano ya maono na jinsia yapo. Yaani maono ni kila mtu, kuna kitu Mungu ameweka ndani yako. Mimi ningesema kwamba mimi sio mwanaume nisifundishe hapa. Kuna watu wengine wasingejifunza hichi kitu. Kwa hiyo kila mtu kuna hazina nzuri ambazo Mungu ameweka ndani yako, unaweza kuwa baraka kwa watu wengine na kugusa maisha yao. Yusufu alikuwa focused, na ukisoma Mwanzo sura ya 41 mstari wa 39 mpaka 44 utakutana na habari zake kwamba Mungu alikuja kufanya njia, Yusufu akaweza kufikia maono yake. Na sura ya 43 mstari wa 26 utaona kwamba wale watu waliosema watamuinamia kweli walimuinamia, lakini sio kweli kwamba hakukutana na changamoto, alikutana nazo, lakini maono yalikuwa yamemnidhamisha, yamempa mwelekeo wa nini afanye, nini asifanye. Kwa hiyo ni muhimu kuwa na maono kwa sababu yatakuonyesha uelekeo wa mahali unapotakiwa kuwa, nini unatakiwa kufanya, kwa nini na kwa wakati gani.